Dalili hizi wewe ni mkombozi wa familia, na hii ni sehemu ya tatu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, bonyeza hiyo subscribe, bonyeza pia kitufe cha kengele ili uwe mwanachama kabisa katika uwe mwanafamilia katika chaneli yetu, na kila mafundisho tutakayokuwa tukiyatuma utakuwa wa kwanza kuyapata. Sababu nyingine ya tatu inayokufanya uonekane kuwa wewe ni mkombozi wa familia ni ile hali ya upweke. Upweke. Maisha ya mkombozi wa familia mara nyingi huwa ni maisha yenye upweke sana. Hii ni kwa sababu watu huwa wanaamini kuwa wewe au yeye, kama nazungumza na wewe sasa ni mkombozi wa familia, au nazungumza na rafiki yako au ndugu yako ambaye unafahamu kwamba ni mkombozi wa familia, basi watu wengine wanaamini kwake kuwa yeye ni hodari asiyehitaji kufarijiwa kwenye chochote. Ulishawahi kupatwa na hiyo hali kwamba unakuwa mpweke sana kiasi kwamba the way watu wanavyokuona, the way watu wanavyokutazama, namna wanavyokutafsiri, namna wanavyokufasiri, namna mwenendo wako wanavyouona kwako, wanajifunza vitu vingi kwako, na hata wanakuona kabisa kwamba huyu ni mtu hodari, hata hahitaji kufarijiwa na chochote. Mimi sasa nitatoa msaada gani kwake? Yeye ndo anaweza akatoa msaada kwangu. Kwa hiyo watu wengi mpaka na marafiki wanaokuzunguka, mpaka na jamii inayokuzunguka, wanavyokuperceive, wanavyokutazama, mapokeo yao kwako, wanakuona kama vile unajiweza kwa kila kitu, unajiweza kwa kila kitu. Kwa hiyo hawahitaji wala hawana chochote cha kukupa, hata kama kukupongeza, hata kama kukupa msaada hawana, lakini wanaamini kwamba utaweza kujipongeza, utaweza kumudu changamoto unayopitia, utaweza kuihandle situation iliyo ngumu kwako kwa muda huo. Hata kama ukisema ukawasimulie, utawasimulia ndio, lakini wao hawatakuwa na mchango kwako, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba kwa changamoto hii anaiweza, kwa namna anavyoonekana anaiweza. Sasa unajikuta wewe ni mtu mwenye upweke sana, ni mtu mpweke sana. Ni kama wanaamini kuwa wewe huwa hausikii maumivu kabisa kwenye lolote. Kwa sababu hii watu wengi sana hawatakutafuta kukusalimia au kukujulia hali. Wengi wao ambao watakutafuta ni wale ambao watakuwa wanahitaji msaada kutoka kwako. Atakupigia simu, naomba nisaidie kiasi fulani. Yeye akikutafuta sio kwa ajili ya kukusalimia, ila anakutafuta ili atatue tatizo lake kupitia wewe. Wewe ndo msaada wake. Watu wengi huwa sio marafiki zako au ndugu zako wa karibu. Mara nyingi huwa wanajitokeza tu pale wanapokuwa wanahitaji msaada wako. Sasa unakuta watu hawa ambao wanakutafuta kwa ajili ya wewe uwasaidie, unakuta sio ndugu zako, sio rafiki zako, sio watu wako wa karibu, lakini ile tu kufahamiana, wanahitaji msaada kwako. Sasa wao wanakutazama kwa namna ya tofauti, lakini namna hiyo sasa inakufanya wewe uwe mpweke sana, wewe ujihisi kuwa mpweke na hata ushindwe wapi kuegemeza matatizo yako, wapi ukaonyeshe vilio vya hisia zako, wapi machozi yako ukayapoze, wapi pa kuangushia machozi yako. Kwa hiyo unajikuta mpweke. Kama hii hali inakupata mara kwa mara, basi tambua kabisa wewe ni mkombozi wa familia. Na hii hali ikiwa inakupata mara kwa mara, sio uanze kutafuta sehemu ya kuegemea ili upewe sapoti na kutiwa moyo. Hapana. Mungu alikuamini wewe. Unachopaswa kufanya, hakikisha unaishi kwa ratiba.
Hakikisha kila kunapokucha unafahamu kabisa kwamba asubuhi hii nitaamka muda fulani, na nikishaamka nitafanya hiki na hiki, na nikishafanya hiki kitafuata hiki, kikitoka hiki kitafuata hiki. Kwa hiyo ishi organized life, usiishi unorganized life. Hakikisha maisha yako unayoyaishi yawe kwenye framework structure, yawe kwenye frame, yawe kwenye ratiba, yawe kwenye designed way, yawe kwenye structure fulani, kwamba ukitoka hili una hili, kiasi kwamba hata mtu akikutafuta kwa emergency yoyote, basi akutwe una ratiba tayari ya kwako, labda tu kwamba unaweza ukaiadjust, unaweza ukaivunja na ukatekeleza kile ambacho kimeinterfere, lakini hakikisha unaishi kwenye organized life, organized timetable of your life. Hakikisha unaishi namna hiyo, alafu jitie moyo, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Lakini pia kingine, unaweza ukawa unajipa muda na nafasi ya utulivu kabisa wa kuwa peke yako. Hata kama ni kwenda milimani, nenda mlimani. Hata kama ni kwenda hoteli hizi kwa ajili ya kurefresh mind, nenda. Hata kama ni kwenda sehemu tulivu kabisa, nenda hiyo sehemu tulivu, alafu kafanye kitu ambacho kinakupa furaha wakati unapokuwa mpweke. Mfano, kuna mwingine anapokuwa katika hali ya upweke sana, hisia zinazomjia ni kuimba sana, kuimba sana, kuimba sana, na akiimba sana atajikuta anapata faraja ya moyo. Kwa hiyo ukipatwa na hiyo situation ya kuwa mpweke, nenda sehemu ya utulivu, kapige kelele za kuimba, kapige kelele, imba. Hata kama ni ndani, jifungie, funga kabisa madirisha, funga mlango, asisikie mtu, piga kelele, imba, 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 imba. Kama wewe ukipatwa na hali ya upweke, alafu unapokuwa katika hali ya upweke, kitu kinachokuja ndani yako ili upate furaha ni kuomba, basi tafuta eneo ambalo ni salama kwako, lisilete interference kwa watu. Kama ni chumbani jifungie, kama ni mlimani nenda, kama ni ziwani nenda, kama ni hotelini nenda, kama ni sehemu yoyote ambayo haitakuwa na interference au kwenye mawe mawe fulani ambayo watu wanaita ng'ongo, watu wa Singida, milima milima fulani, mawe mawe fulani, nenda huko kapige maombi vya kutosha, piga maombi, piga maombi, piga maombi, piga maombi, piga maombi, omba, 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 omba mpaka upate furaha. Ukishapata furaha, basi endelea kuishi kwa kuwa na organized life, kuwa na timetable ya maisha. Lakini pia kama wewe ukiwa kwenye hali ya upweke na furaha yako ni kupiga kinanda au kupuliza tarumbeta sana, basi nenda hiyo sehemu, fanya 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 namna hiyo, fanya namna hiyo, nenda sehemu ya utulivu, kapige tarumbeta, kapige kinanda, kapige gitaa, fanya ambacho unakifanya. Lakini pia kama wewe unahisi ukipatwa na upweke, hali inayokuja ya furaha ndani yako ni kufundisha, yani kufundisha, kuongea ongea sana, basi nenda sehemu ya utulivu, kafundishe, hata kama ni milima, hata kama ni miti, hata kama ni mawe, hata kama ni nini, fundisha, fundisha kama vile wanakusikia, fundisha, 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 fundisha. Hicho ni kitu cha kipekee ambacho Mungu alikuamini nacho na kitakufikisha mahali. Health life to you. Lakini pia endelea kufuatilia sababu nyingine ambayo inatambulisha kabisa kwamba wewe ni mkombozi wa familia. Health life to you. Tuendelee kujifunza, niandikie comment hapo chini.